Kuwa kiongozi wa upinzani haiwi ngao ya kushtakiwa, kutochukuliwa hatua za kisheria. Hiyo haiwi ngao. Yaani huwezi kuwa wewe ni kiongozi wa upinzani alafu ikatokea labda either umebaka au umejeruhi, umefanya nini.
Hamna aliye juu ya sheria kwa kifupi.
Kwa sheria itachukuliwa vile vile, haitachukuliwa kama huyu aliyebaka ni kiongozi labda upinzani labda tumwache.
Yes.
Hapana, sheria itachukuliwa vile vile. So viongozi wa upinzani wanapaswa kuepuka sana kuingia katika mtego au kuingia katika tatizo ambalo linaweza likapelekea polisi kuanza kunyamatana nao, kukamatana, kwa sababu mwisho wa siku yanayoenda kutokea ndo kama hayo. Wao ni watu wazima, Sugu ni mtu mzima. Umesikia kuna hela pia alimpoteza hela, simu na vitu kama hivyo.
Poteza simu.
So madhara yake ni makubwa sana.
Kwani hii shida ilikuwa ni nini? Hii ambayo imewafanya wakakamatwa.
Kwa mujibu wa historia tangu mwanzo tulivyokuwa tunafuatilia, hilo kusanyiko lilikatazwa na jeshi la polisi kwa taarifa za kiintelijensia kwamba kuonesha kama linaweza likaa linaweza kuleta tatizo katika mambo ya uvunjifu wa amani.
Kulikuwa kuna shida.
Sijui kama unanielewa. First of all. Second, bado viongozi wa Chadema na polisi kukawa kuna mvutano. Hao wanasema tutafanya, hao wanasema hamwezi kufanya. Na ndio maana walianza kupunguzwa wanachama ambao walikuwa wanaenda Mbeya kwa kukamatiwa kwenye huko huko wanapokuja kabla hawajakanyaga Mbeya.
Mabasi huko wanapo njiani wanakuja, yeah.
Lakini baadaye, baada ya kukamatwa, baadaye ilitoka tamko la moja kati ya viongozi wakubwa wa CCM akiamuru kwamba viongozi wote waliokamatwa waachiwe. And then tuliona tamko la jeshi la polisi ikionyesha kama wamewaachia.
Ndio ambao leo wameweza kuzungumza na wanaelezea nini ambacho kilitokea.
Sasa baada ya kuachiwa ndo haya ambayo yametokea. Yeah.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.